Bwana Mchome, uko vizuri?
Naam, naam. Alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Alhamdulillah.
KMC Complex.
Baba, palipo na mpira mzuri Mchome utaniona.
Ehe. Ah ah.
Bro, yani kuna mpira fulani unachezwa na Yanga unatusaulisha matatizo.
Eh. Sio umetoka kufukuza kocha juzi hapa.
Kaka, mchawi kocha. Yaani ukiona Yanga wamekaa chini, wametatua tatizo, basi hiyo tatizo limeisha.
Eh?
Shida ya Pedro, kuna sabu alikuwa anafanya kwa kiwango chake, hapaswi kuyafanya yale.
Eh.
Yaani sio kwamba sio muelewa kiasi kile, yaani mchezaji anayefanya vizuri ndio anafanywa sabu. Kwa Yanga wakakaa chini wakaona hapa kuna sababu za nje ya uwanja.
Eh. Eh.
Kwa ndani ya uwanja hatuoni sababu ya kufanya zile sabu, wakamnyoa.
Kwa hiyo kwa mfano ingetokea mngecheza na nyinyi Simba, mngecheza na Yanga na Pedro ameshaondoka kama hivi.
Naona eh? Kaka, mpira unaopigwa hapa tungeomba maji.
Ah, acha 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 bwana.
Kaka nisikilize, ya Okwasi toka game ya Simba na Yanga Zanzibar, ya Okwasi ni wa moto ukafanywa sabu. Unakuja Meja Isamuhyo, umeelewa? Baada ya kuingia ya Okwasi, Yanga ndio imeflow. Sasa unajiuliza kwa nini hajamuanzisha? Hana injury, hajachoka. Performance top top. Kwa Yanga wakagundua nyuma ya pazia kuna sababu nyingi, wakamfanyia sabu. Wakamfanyia sabu kocha, hana story.
Ah, kwa Yanga wamefanya sababu ya kocha tu.
Ah, fanya sabu ya kocha.
Mambo yote yamebadilika.
Ah, kila kitu kimebadilika.
Starboy Allan Okello.
Kaka, naomba leo nitume salamu kumfananisha Starboy Allan Okello na Chama anayetafuta mkataba wakome.
Ah, Mchome.
Nisikilize, anachokionyesha Starboy Allan Okello, hii ni performance yake, hataki mkataba mpya, ndo alivyo, ndo anaanza mkataba.
Ndio bado anaanza.
Unajua kuna timu wachezaji wana perform wanahitaji mkataba mpya, mfano Clatous Chota Chama anataka mkataba mpya, kwa hiyo utamuona kama Messi, lakini bwana mdogo ni Lamine mtupu.
Eh?
Ukimweka kwenye Lamine anaingia, Vini anavyofunga anaingia, ukimweka kwenye Mbappe anaingia. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye kiukweli mimi aliyemleta Young Africans namwombea maisha marefu sana, Allah amtunze.
Ah, bwana.
Injinia anaibeba sana furaha ya wananchi. Injinia Hersi, hatari yule jamaa.
Eh. Sasa furaha ya wananchi kwa Simba si mateso.
Ah, sawa, lakini sio kwamba mtoto wako chizi, mtoto wa jirani ana akili, eti umchukie mtoto wa jirani kwa sababu mwanao chizi, haiwezekani. Ni Mungu tu.
Ile goli la pili umeliona?
Baba, achana na Okello. Mimi nawaambia huyo Okello msimu ujao ndiye MVP.
Ah.
Hii ni MVP material.
Msimu ujao si ndio kwenu sasa ubingwa?
Kwa sababu Yanga dirisha kubwa wanaboresha mawinga. Nimesikia wameanza maongezi na Gilimugisha.
Ah ah.
Wakimshusha Gilimugisha, story imeisha.
Kwa hiyo unaona kabisa msimu ujao pia mnatoka kapa.
Ni ngumu sana kumzuia Yanga huyo asiwe bingwa kwa sababu msimu huu Yanga ndio upande wa winga moja ilikuwa ina shida, lakini bado tumeshindwa kuchukua ubingwa, tumeshindwa kumfunga. Sasa msimu ujao akiboresha,
Kwa hiyo unasema huu ndio ulikuwa msimu wenu.
huyu ndio kwa chance, lakini tushaipoteza tayari.
Ah, Mchome unasema kwamba
Hii chance ya msimu huu tutaijutia sana.
kwa msimu ujao pazito.
Yanga anarekebisha makosa, Yanga na viongozi wanaojua mpira, na bahati nzuri dirisha limefungwa. Dirisha ingekuwa wazi, washafanya sabu mapema za wachezaji.
Ah ah. Mmehamia na nyinyi.
Buba, hawa hapa nani?
Eh, mmekuja na nyinyi.
Tunajaribu kuwafokea fokea Yanga lakini imeshindikana. Oya, mimi natoka nje ya uwanja kaka.
Eh, wala kila la heri.
Pamoja.
Bwana, maendeleo vipi?
Maendeleo kama hivi alhamdulillah, namshukuru Mungu, maendeleo yanaenda vizuri. Kama leo nimekuja kupata burudani, maisha mengine yanaendelea.
Umekuja kupata namna ambavyo umetazama mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, mchezo kumalizika kwa magoli 3-0.
Nimekuja kupata burudani.
Kitu gani ambacho unaweza kusema kwa namna ambavyo umetazama?
Of course mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa ni ya kiufundi zaidi. Ukiangalia toka dakika ya kwanza mpaka dakika 90 mechi ilikuwa ni nzuri, lakini angalia daraja la Coastal Union pamoja na daraja la Dar es Salaam Young Africans, unaenda kuona kabisa kwamba ni timu mbili tofauti kwenye mahitaji ya timu pamoja na pia kwenye uchezaji. Yanga waliwaplace sana Coastal Union, maana kwenda kuwakabia juu ni kuwatengenezea Coast kutengeneza makosa ya lazima. Ukiangalia hata goli la kwanza ilikuwa ni makosa ya mchezaji wa Coast, ametani vizuri, lakini aipeleke wapi ile pasi ambayo alikuwa anatarajia iende sehemu sahihi, akakuta kwamba tayari Dar es Salaam Africans wameenda kuwakabia juu, wakatengeneza makosa, wakaiba, akawekewa Allan Okello. Allan Okello upande wa kulia ambao alikuwa anatakiwa yeye apige na mguu wa kulia, lakini alikevu na mguu wa kushoto akatumbukiza goli dakika ya ilikuwa kama 14 20. Yanga wakarudi second half wakaweza kupata magoli mawili kwa idadi ya goli 3. Ukiangalia ni mchezo namna gani ambao ulikuwepo, ni wa kiufundi zaidi. Mabena alikwenda aliwafanyia analysis Kabla ya game akawajua Coast ni timu ya namna gani ambao wana process na kuwa na kasi. Kwa hiyo yeye aliamua kwenda kuwazuia juu, kuweza kuwazuia ili angalau wasilete mashambulizi yale ya kuweza kwa indirect wakawa wanatengeneza mashambulizi ya kushtukiza. Mimi naamini Allan Okello ana consistency nzuri kwa siku ya leo. Alikuwa anastahili kuwa man of the match kwa mfululizo. Juzi tumeona kuna mechi ya KMC amechukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi. Hali kadhalika leo amekwenda kufunga goli 2 na assist 1. Ina maana ni mchezaji iwe isiwe lazima uende kumpa tuzo yake ya man of the match katika mechi ya leo. Kwa hiyo all in all, Dar es Salaam Young Africans mechi imekwisha. Wametoka na alama 3 na magoli 3.
Zungumzia goli lake la pili, lakini pia umeanza kusema ana consistency Allan Okello, kiwango chake kwa namna ambavyo anaendelea sasa hivi unamuonaje? Wapo waliosema kwamba ni mchezaji wa kawaida, lakini wapo wanaosema bwana alikuwa anapooza kwenye mechi kubwa. Kitu gani ambacho unaweza kusema?
Maisha ya Simba na Yanga huwa ni maisha ya kukosoana, lakini utambue nikikurudisha nyuma kabla ya dirisha dogo, Allan Okello alikuwa na asilimia 75 kuja Simba Sports Club. Kwa hiki anachokifanya, sidhani kama kuna mtu ambaye mimi mwenyewe kama shabiki wa Simba sipendi kukiona anafanya kitu kizuri kwa kuibeba timu yake mabegani na kwenda kuipa matokeo. Kwa hiyo watu watabeza, watu watamtoa kwenye njia, lakini kama yeye ni mchezaji mkubwa ataweka pamba masikioni na kuangalia kitu gani ambacho mimi nahitajika kukifanya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo kiwango chake kinakwenda kuwasuta watu ambao walikuwa wameanza kumwambia Allan Okello ana mechi, amecheza mechi ngapi hana goli, amecheza mechi ngapi hana assist. Lakini sasa hivi mchezo wa mpira wa miguu ni numbers. Namba zake Allan Okello zinatisha sasa hivi. Huwezi kukaa kumuongelea ubaya Allan Okello. All in all, kikubwa mchezo wa mpira wa miguu anachokifanya Allan Okello ndicho kitakachokwenda kuwafunga watu midomo, kwa sababu consistency yake anayoifanya ndani ya pitch inakwenda kuwafunga midomo wapinzani ambao walikuwa wanahisi kwamba mwendelezo wa ile assist ya goli tatu, assist tatu alizozifunga alizozitengeneza Mwanza, labda ilikuwa ni eneo ambalo alikuwa amebahatisha. Lakini sasa unapokuwa unatengeneza uzuri leo ukatengeneza uzuri kesho, basi unakuwa ni star wa timu na kuweza kuibeba timu yako katika mabega.
Mimi nataka uniambie hapo kwenye eneo la midfield sasa wanaonekana kufanya vizuri kwenye kila timu, ukiangalia Fei, ukiangalia kule Simba kwa Chama. Kuelekea katika hizi mechi za mwisho, unaona wakiendelea kuwa na consistency hiyo hiyo ya kuhakikisha wanabeba, ukiangalia kwa upande wa Chama, ukiangalia kwa upande wa Fei na kama kwa hapo kwa Allan Okello kama ambavyo umesema.
Mimi sitaki kumkompea Allan Okello na Chama, sitaki kumkompea Allan Okello na Faisal. Mimi nahitaji Allan Okello acheze yeye kama Allan Okello kwa sababu ndo kwanza ana miezi 6 kwenye Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo nikisema nitengeneze comparison na Chama nitakuwa naukosea mpira. Allan asimame kama Allan na yeye mwenyewe asijivike kinyago na mtu yoyote. Afanye hiki anachokifanya kama nyuma yake kama vile hakuna mtu ambaye analinganishwa naye. Mimi naamini bado Starboy ni kijana mdogo, na hata Dar es Salaam Young Africans nawaomba management ya Yanga, naamini kabisa kwamba president na jopo lake zima, nazungumzia management ya Dar es Salaam Young Africans, ni viongozi smart na ni vijana ambao wanakuwa wana model football, wanajua jinsi gani ya kufanya. Kama wana mkataba mdogo na huyu Janki, wamuongeze mkataba. Kama na miwili basi wampe hata mitatu au na mitano. Kama na mmoja angalau wampe minne baki na mitano, kwa sababu hii ni pesa. Kama ni pesa, mpira sasa hivi ni pesa. Unapo invest kwa kijana kama huyu, kwa kitu ambacho anakifanya, age yake ana uwezo wa kuichezea Yanga zaidi ya miaka 7 mpaka 6, na hii ni pesa. Vipo vilabu vingi ambavyo vinahitaji kusajili vijana ambao wanatengeneza project yao na vijana. Huwezi kwenda sasa hivi na project ya miaka 4 5 ukaenda na mtu mwenye age ya miaka 35. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ukitaka kutengeneza project lazima uende na umri wa mchezaji ambaye ni young, si ndivyo? Kwa mimi naamini uongozi wa Yanga, Allan Okello, hii ni pesa. Na waomba management ya Yanga wajaribu kuitengenezea project yake nzuri, kama ana mkataba mdogo wajaribu kuboresha, ili mimi naamini miaka si mingi kuna timu zitakuja.
Nani atamzuia Young Africans? Ana unbeaten mpaka sasa hivi, Coast ambao walitarajia labda wangempa ushindani mgumu, lakini unaona Young Africans anazidi kucheza kubwa.
Katika vilabu 16 vya ligi yetu NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans peke yao ndo hawajapoteza mechi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hii ni ya beaten nafikiri kama sio ya 51, kitu kama kwenye kumbukumbu yangu. Yanga kwenye ligi hawajafungwa mechi ya aina yoyote. Kwa hiyo Ni namna gani wanatisha. Hata wewe ukiwa opponent unataka kuingia kucheza na Dar es Salaam Young Africans, lazima ujitathmini. Mtu ambaye ana upinzani mkubwa na Yanga ni Simba. Simba ameshindwa kumfunga Yanga. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba kuna mtu wake wa karibu ambaye wanashabihiana nje ya uwanja na ndani ya uwanja ameshindwa kumfunga, je, mimi ni nani? Kwa hiyo lazima ujitathmini kabla hujakwenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Hilo ni onyo ambalo mimi nalitoa kwa vilabu ambavyo bado.